Shughuli kubwa sana ya kesho ambayo kama mnavyojua tumekuwa na ujenzi wa meli hii kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu. Sasa labda nikurejesheni nyuma kidogo. Mimi nimepata bahati ya kuhusika na ngazi zote mbili kubwa za meli hii ambazo zimefikiwa mpaka dakika hii. Mara ya kwanza nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara, tulipokuja kwenye uzinduzi wa meli yenyewe ambayo kwenye lugha ya kitaalamu inaitwa key laying. Sasa hii key laying ya MV Mwanza hapa kazi tu ilifanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli mwaka 2000 nadhani na 18 ilikuwa 19, lakini najua 19, lakini najua kwamba tulishiriki wakuu wa mikoa wote wa kanda nzima ya Ziwa, na ilikuwa ni shughuli kubwa kwa mambo mengi, lakini moja ni kwamba kwenye masuala ya usafiri wa maji, inland maritime systems hizi, nadhani katika inland maritime systems za Afrika nzima, kwa maana maziwa yetu na mito yetu na nini, hatuna chombo kikubwa kama hiki ambacho kimejengwa ndani ya mito na maji ya bara la Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli kubwa, na kesho tunafikia stage ya launching. Kwanza, tukio la kwanza lile la kuzindua kama mnavyojua ni lile ambalo tutafanya key laying, ambayo ni kuanza kujenga ile frame yake. Sasa imekamilika yote frame mpaka juu, ina gorofa kama 4 hivi au 5 kwa wale ambao wamewahi kwenda pale. Ziko shughuli ambazo likishakamilika lile bodi lake na kuweka mashine na majenereta na vitu vyote vimo tayari, kuna vitu vingine vinamaliziwa kufanywa wakati yenyewe ikiwa inaelea ndani ya maji. Sasa ile kuitoa nchi kavu ambapo unaijenga kwenye dry dock na kuipeleka kwenye maji ni hatua ya pili kubwa kwenye maisha ya chombo chochote cha maji. Ni vyema nimtaje sana pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ameshakuja mara mbili mara tatu kufuatilia, na ukikumbuka pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kukwamua mkwamo uliokuwepo pale na wataalamu wa Korea wale, na sasa mambo yanakwenda vizuri, na sisi tukakabidhiwa wengine kwenda, tunafuatilia kila wiki mbili wiki tatu tunapita, jambo limefika hatua nzuri. Hili jambo la launching ilikuwa awali limepangwa mwezi wa 9 mwaka jana, lakini kama mnakumbuka na wao wamekuwa na challenges kidogo, changamoto za mambo ya COVID haya na nini, kusafirisha watu, vifaa, kuingia, kutoka. Lakini kila jambo jema lina mwisho, kila jambo jema likifika wakati wake linakuwa. Kwa hiyo kesho tarehe 12 Mei tunafanya hiyo launching, na kwa maana ya tunaomba Mwenyezi Mungu jambo liende salama, chombo kiingie ndani ya maji na kibaki kinaelea ndani ya maji kwa uhai wake wote. Kwa hiyo jambo hilo of course litafuatiwa na shughuli kubwa hiyo tunasema mwezi wa 6 sasa ya kuanza kutoa huduma. Kwa maana kesho ikiingia kwenye maji ikiwa inaelea pale, zinaendelea shughuli zingine za kufunga mambo ya umeme na kule kwenye chumba cha marubani na kumalizia finishing mule ndani na kadhalika na nini. Na tutakuwa tunaarifiana kila tunapofika kila hatua, kwa sababu ni kama tulivyosema ni milestone kubwa sana katika ujenzi wa ile meli, lakini pia katika kujenga miundombinu na mafanikio ya miradi yote ambayo inasimamiwa na serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia.
Hii meli kama tunavyosema mara kwa mara ndiyo meli kubwa kuliko meli zote. Amesema mkuu wa mkoa Inland Waters, lakini niseme kwa lugha nyepesi kwamba kwenye maziwa makuu hata na mito iliyoko Afrika hatuna meli kubwa kama hii. Sasa kwa maziwa makuu yetu ya Tanganyika, Nyasa na Victoria, Hii ni meli ya kwanza ambayo inaenda kuvunja rekodi kuwa meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea. Kwa hiyo kesho pale kitaingia chuma kwenye maji chenye takriban uzito wa tani 3500. Ndio itakuwa uzito wa meli itakapokamilika. Na hivyo vitu vingine vilivyobaki ndani vya kumalizia vinaweza visifike tani 500. Ni meli ambayo itakuwa na spidi kubwa kuliko meli yoyote ambayo inatembea sasa hivi. Kuna boti ndio tunafahamu zina spidi kubwa, lakini hii ndio itakuwa meli yenye mwendo kasi mkubwa kuliko meli nyingine ambazo ziko kwenye maziwa makuu.
Kesho ni siku kubwa sana, ni siku ambayo itakuwa ya kihistoria. Meli kubwa katika ukanda huu wa maziwa makuu tangu nchi zote hizi zipate uhuru haijawahi kuwepo. Kesho ndio inaingizwa majini. Kwa hiyo tukio la kesho ni kubwa sana. Waandishi wa habari, hamasisheni wananchi waje washuhudie tukio hili ambalo ni kubwa kwa taifa, lakini kwa mkoa wa Mwanza ambako meli hii wananchi wa Mwanza mtakuwa mnaiona kila siku. Nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa uwekezaji mkubwa.